Niaje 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 mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady
Yep.
pamoja na huyu jamaa anajiita Japesa, ni Kenya, ni rapper huyu, ni rapper kutokea Kenya. Amejaribu kuonesha messages za Instagram DM kule. Alikuwa akichati na Zari the Boss Lady.
Sawa.
Sasa kichwa cha habari kinasema kwamba Kenyan rapper Japesa showing off his Instagram messages with Diamond Platnumz baby mama Zari the Boss Lady.
Sawa. Kwamba Japesa ameamua kuonyesha message ambazo kwa na chat na Zari the Boss Lady, DMs Instagram kule, na mambo ni mazito sana.
Mambo ni mazito, mambo ni mazito sana na inavyoonekana ni kwamba Zari the Boss Lady hajapenda kabisa hiki kitu, na Japesa alikuwa anataka kutuonesha kwamba yeye bwana pia yupo kwenye ukaribu mkubwa wa kimapenzi na Zari the Boss Lady.
Wana ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady. Sawa?
Sasa Japesa huku Kenya, yuko kule nani yule Chopa King kule, kwa maana yake hata huyu Japesa laiti kama Zari asingekuja na kumwandikia ujumbe huu mrefu kweli kweli, maana yake tungeamini kwamba hata kumbe ile safari ya Kenya huenda huyu Japesa alikuwa anatulia pale, anamwaga pesa pale.
Chopper King. Okay. Yeah, inawezekana pia za chini chini zinaendelea.
Sasa Japesa bwana, inavyoonekana ni kwamba yeye ndo alianza kwa kumwambia kwamba WhatsApp, alimwambia Zari the Boss Lady WhatsApp. Akasema kwamba nini kimetokea bwana kwenye namba yako? Anasema kwa sababu anajaribu kukupigia lakini hakuna majibu.
Zari huyo.
Unaona? Ya maana yake Zari sasa anamwambia huyu Japesa baada ya Japesa kuwa amemwambia WhatsApp.
Zari anamwambia
Zari the Boss Lady akasema hi, akasema nini kimetokea bwana kwenye namba yako kwa sababu najaribu kukupigia bila kupata nini?
majibu.
Kupata majibu.
Sawa?
Unasema Japesa bwana akaja akamjibu Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba the village boy was in Bondo, you chilling. Tell me my baby na my fine madam.
Okay, my baby na my fine mother.
Unaona? Unaona kwamba bwana nilikuwa Bondo, nilikuwa nimechili kule.
Okay.
Hebu niambie madamu wangu mzuri.
Okay.
Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba baby, baby you will kill me with love. Oh. Alafu akaweka emoji za kulukaluka na kufly kwamba baby utaniua kwa mahaba na kupigia simu upokei.
Kwa mahaba. Tezo nini?
Tatizo nini Japesa? Nini Japesa?
Tezo nini?
Unaona?
Sawa?
Japesa akaja akamwambia kwamba relax. Don't be too emotional. Relax.
Tulia.
Tulia.
Usio na msongo wote wa mawazo. Mi nipo kwa ajili yako. I was born because I'm there because of you. Huh? Nimezaliwa kwa ajili yako mama. Kwa hiyo usijali au usiogope. Kwa maana yake anamwambia chill.
Chill.
Usiwaze sana.
Zari the Boss Lady bwana, baada ya kuona haya mambo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na huyu Japesa ameweza kurelease hizi DMs ambazo alikuwa na chat na Zari the Boss Lady kwamba bwana Zari the Boss Lady anamwambia kwamba utaniua na mapenzi baba, utaniua na mapenzi baba. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Japesa Kenya, sijawahi kuchat kwenye DM na wewe,
Sawa?
sijawahi kuchat DM na wewe. Please release your song in peace. Achilia tu wimbo wako kwa amani bila kutafuta kutafuta umaarufu kupitia mimi.
Okay. Sawa.
Anasema I hate, nachukia sana when people use my name like this. Nachukia sana watu wanapotumia jina langu kama hivi. Nachukia mno.
Kwa hiyo Zari amekanusha.
Sasa hii account ya nani?
Si ndo hapo? Kwa maana yake pia Zari maana yake hapo kananili kajua tu kwamba mshikaji labda ashakuwa mpenzi wangu.
Au manake labda walikuwa wameshakorofishana.
Yeah. Alikuwa ni mpenzi wake, lakini sasa wameshaachana. Halafu sasa hivi mshikaji anamfahamu ni msanii. Kwa hiyo anakuwa anatumia vitu vyake, yani kwamba ili kuweza kutoa watu waniongelee lazima nitumie vitu vya Zari ili tuweze kuweza kutoa. Kwa sababu ukiangalia hapo account ni ya Zari the Boss Lady.
Zari the Boss Lady.
Kwa hiyo Zari lakini japo akakanusha kwamba sija kuchat nayo DM, sija kuchat nayo Instagram.
Au nalie Amefanya mafeke che. Jua sasa hivi teknolojia ni kubwa.
Nani mshikaji? Ya pia inawezekana pia akafanya hivyo, lakini Zari ni mtu ambaye pia anamjua Japesa, kwa sababu anamwambia kama unachia tu ngoma achia, sio kutafuta
Asamisha muona pale Kenya ni rapper. Kwa kajua ni wasanii. Ana kangoma kake. Ana kangoma kake.
Anataka aje mjini eti ni mtu anaanza kuniongelea za
Angeandika tu kwamba hivi Japesa from Kenya ameonesha message zake alizokuwa na chat, unaona angaanza kuna nini?
Lakini ZARI pia unaona hajaongea kiukali. Mimi nataka tuangalie ZARI waga akiguswa sehemu ambayo sio sahihi alivyo anavyowakaga moto. Lakini Japesa, achia tu nyimbo yako. Mimi nasipende watu wanavyotumia jina langu kwa vitu vya ajabu hivi. Najisikia vibaya sana. Angeandika makala ndefu ningesema kwamba ZARI kachukizwa na mafekelo watu. Huenda lakini inaweza kawa anamfahamu, washakuwa hivyo kwa sababu unajua haina uzito yani ile ZARI ambayo namjua mimi.
Ila kweli eti sentence haina uzito eti.
Yani ZARI unajua kuna zile jumbe mtu anaandika, hata Mange Kimambi anaandika caption zingine kwamba Mange hujatutendea haki. Tushazoea kusoma makala ndefu. Sasa haka tu jamani. Kwa ZARI pia anavyoandika hivi tu si nini nini, ZARI kabisa ambaye kafanywa kosa. Lazima anawaka sana. Anawaka tena ambaye zaidi ya hivi yupo kwenye kipindi ambacho ana mpenzi.
Yuko na mpenzi. Ya.
Halafu atokee mtu hivyo.
Ya.
Angemchafua vibaya sana. Sasa anaogopa labda nikimchafua jamaa ana vitu vingi sana vya kwangu. Tukiwa pamoja naweza nikaandika mazito, alafu jamaa kaja aka pop champagne. Sasa ikawa ni hatari, sasa ikawa ni kubwa zaidi kuliko bora tu ni baki tu hivi hivi. Lakini ZARI anakuambia ni watu ambao wanatafuta umaarufu kupitia jina lake. Wanataka waendelee kuongelewa kwa sababu yake. ZARI the Boss Lady amekanusha.
Lakini pia sijajua engo yake ni ipi.
Nani?
Huyu.
Mshikaji.
Yaani natafuta connection ya ZARI kusema anatumia jina langu kuweza kutoa wimbo.
Dhamira lake.
Alafu na yule Japesa. Kweli kidogo inashindikana kupata, yani ni mbali.
Ni kwamba yani kwa nini jamaa atumie jina lako?
Yani ni mbali, yani unajua ni mbali.
ZARI na mshikaji. Kwamba wana kitu gani yani hapo mpaka mshikaji atumie hapo?
Yani jamani mbali, yani kwamba hiyo sasa huo umaarufu anautafutia wapi? Anautafuta kwa watu wa Kenya au kwa
East Africa kiujumla, maana yake sisi yani yeye lengo lake aseme kwamba kumbe huyu hapa alikuwa anatoka na ZARI.
maana yake amemlenga Diamond eti apige pale kwa Diamond.
Yaani aanze kuongelea kumbe Japesa naye anatoka na ZARI, waanze kumzungumzia kumbe asha. Alafu ndio kama anataka kutoa ngoma yake atatoa, atrend.
Kwa nini asingesema hata Tanasha ili mtu akule kule Kenya?
ZARI labda ndo mkubwa, ana wafuasi wengi pia, nini, ana jina kubwa nini, followers milioni 10 sio kitoto, kwa maana yake ana watu. Tanasha milioni 3 followers, maskini wa Mungu, Diamond anasema maskini wa Mungu nikamtafuta na followers 4 nikamboost. Kwa hiyo anaona kama nikimtumia ZARI kidogo atapata watu wengi sana. Alafu Mondi ni ana mashabiki watasema kwamba kumbe ushawahi kushare na Mondi mwanamke mmoja.